Kupigania haki za hawa vijana ambao waliweza kupoteza maisha yao.
Yes.
Hiyo ndio njia pekee.
Na unajua Nyachae, sio pia kitu sahihi kwenda pale kwenye streets kwamba unaenda kupigania haki ya hawa watu waliopoteza maisha yao. Sheria inasema kuwa kulilia haki ya hao waliopoteza maisha yao ni kwenda pale kotini. Serikali ipate kusikiza malalamishi ya wananchi. Then they'll see what to do. Ni wao wenyewe ndio wanaamua tufanyeje. Yes, unajua kosa ilishatoweka. Ilishafanyika hiyo. Maji yamemwagika hayazoleki.
Kabisa.
What do we do?
We must get a solution.
Yeah. Solution ndio hapo sasa. Watu wakae chini waongee. Serikali iseme kwa we can do this and this and this. Wananchi wajibu okay, tunataka hivi na hivi na hivi. Naona? Then maelewano yanakuwa pale katikati. Lakini sio kwamba wote tuenda tufurike pale jijini Nairobi.
Unajua Kelly,
Like tunaandamana. No.
Kelly, umezungumza kitu hapo. Nikakumbuka kwamba ukiangalia kwamba namna ambavyo mambo yamekuwa yakifanyika hii wiki ambapo wanasema kwamba tumekuwa tuseme siku 3 zilizopita ndio tufike siku ya leo. Maana kwamba viongozi kadha wa kadha wamesema kwamba kuna wale ambao wamesema kwamba ukipatikana pale tutakuwa tunafanya sha sha. Umemwona huyo kiongozi? Kuna wale ambao wamesema tutakuwa pale. Mimi namzungumzia kiongozi, sijui kama ni kiongozi. Kwangu mimi hanikali kiongozi.
Yes.
Anaitwa nani? Boniface Mwangi.
Yes.
Ambaye ni activist, lakini mimi sioni faida ya activism yake.
Ni activist.
Manake ukiangalia hata namna ambavyo anazungumza, yeye anasema kwamba wao hawalipwi kufanya yale. Hawalipwi kwenda streets.
Kwenda streets.
Lakini at the end of the day wakifanyiwa wameenda anajua wanafanya makosa, wanaenda hadi nchi nyingine. Wakifanya makosa pale wanaanza kurudia serikali ambao wameitusi. Ukipata kwamba hata hii serikali yenyewe inaweza wakataa.
Yeah.
Utafanyaje? Itakukataa. Sasa nilikuwa nazungumzia hili. Unapata kwamba kuna viongozi ambao wamesema msiende maandamano.
Yes.
Kuna wengine wanasema tutaenda. Sasa mimi swali ambalo najiuliza, mimi kama wewe ama nizungumzie, nimuulizie Hope pale. Hope ako pale nyumbani kwao, mamake yuko kule Machakos pale, babake pia wako pale, wanafanya kazi kidogo kidogo pale, si ndio? Lakini anasema kwamba Hope yeye yuko online pale, anasema kiongozi anamwambia kesho tupatane tuandamane. Kumbuka Hope ni mtoto wa mtu, babake na mamake wapo mahali, na mtu anaye anakuambia ni baba ya mtu, mtoto wake hayupo.
Hayupo pale.
Na tunasemanga kwamba charity begins at home. Sinafai kuwa kwamba
Yeah, and that is what people said online. Kama ukiitisha hii maandamano ya amani, kuwa frontline na familia yako.
Manake ni amani.
Alafu tukufuate.
Manake ni amani.
Manake ni amani.
Hicho ndio kitu tunataka.
But ni kibaya sana kusukuma watoto wa wenyewe wakati wewe you're pulling back, umekaa pale nyumbani kwako na watch kwenye TV.
Kwanza unajua si hivyo. Siku hizi sisi kama viongozi, hatuwezi watch kutoka nyumbani. Maanake huwa mnajua kwetu. Sasa mnaweza sema kwamba huyu kiongozi kwanza anaweza kuwa kwa mrengo wa serikali pale. Huyu kiongozi ni baadhi. Kwanza tuseme kwamba aliweza kupiga yes kwenye ile finance bill pale. Yuko pale nyumbani. Unajua unaweza kufahamia pale.
Yes.
Sasa siku hizi tumechange.
Ana watch kwenye hoteli fulani.
Tunaenda BNB pale. Yaani tumebook reservation for kitu kama 1 week pale. Tunatulia pale, TV iko, kila kitu kiko kabisa. Sasa tuko online. Kazi ni kutweet kidogo kidogo pale.
Kutune nini ujue nini inafanyika huko nje.
Na kutweet. Hiyo ndio kazi inaendelea. Lakini huo sio uongozi. Uongozi inafaa kwamba tunaposema kwamba hawa viongozi wetu waweze kuungana na waandamanaji. Unajua ukiwa na kama ni kiongozi pale na uko na waandamanaji wako, unamwambia Kelly, tumekuja kuandamana kwa amani. Si mimi unaniheshimu?
Yeah.
Si mimi ni kiongozi wako? Hii tutafanya hivi, tutatoka hapa hadi hapa, bendera yako ikue juu.
tupange hivi na hivi na hivi na hivi na Yes.
Hadi wapi? Tufike kama ni CBD pale.
Yes.
Tukimaliza pale, tuwashe mishumaa, tutoke, turudi hadi ambapo tulianzia, tuwe na mkutano.
Yes.
Tukishakuwa na mkutano pale, tuweze kufanya kama ni misa kidogo pale, then tuweze kufumukana, kila mtu aende kwake.
Yes. Yeah, kila mtu aende kwao.
Hayo ndio itakuwa maandamano ya amani. Na huo ndio utakuwa uongozi.
Okay, tungependa kusikiza msikilizaji wetu pale nje kwenye Rongo University Radio. Anasemaje yeye mwenyewe? Anazungumziaje hii siku ya leo ya maandamano jamani? 0737283353. But remember we are saying safety first.
Ndio hivyo.
Na tutakuwa tunakujulisha tu msikilizaji wetu popote pale ulipo yanayojiri na kadri siku saa zinavyokwenda siku ya leo, tutakujulisha tu what is happening.
Ndio hivyo.
Yeah.
Na kama si lazima uende maandamano, usijaribu kuenda. Wewe tu kaa nyumbani, fanya kazi yako. Unajua
Safety first.
Ndio hivyo, yani kama si lazima kama
Safety first. Na sio lazima, by the way, si lazima.
Sio lazima.
Sio lazima.
Lakini Kerry, unajua kuna wale walienda ile maandamano ya kwanza.
Just watch out.
Kuna mtu ambaye aliona ule alikuwa anauza mask. Kuna mtu alikuwa hapo akamuona akishutiwa.
Imagine.
Mimi nilikuwa nyumbani.
Live.
I cannot feel, kuna venye huyo mwenye alimuona ana feel the pain. Mi mwenye nilikuwa kwa nyumba ama nilikuwa kazini, I can say it happened. Sasa huyo mwenye alikuwa street, he saw it happening and he saw that was so wrong.
Live.
Sasa hao watu wanasema the street took the lives of these 60 people. We are going there to yani ile to remember them. Lakini sasa kitu ambacho unishangaza sana, kila mtu ameenda pale, kuna ambao wameenda kwa hiyo agenda. Kuna mtu ataenda hapo na mask, maji na bendera. Kuna mwingine hapo ataenda akiwa na kisu.
Na majority yao ambao wanapoteza maisha yao, hata they are not even harmed. Mtu anatembea tu hivi tu.
Unajua most of them wanapata na zile stray bullets pale.
Yeah, stray bullets.
Manake hao wengine ni mikora kidogo, wanajua venye wanaepa.
Kabisa, wanajua wanakimbia.
Sasa ule mwingine ako kwenye biashara yake pale.
Ajui, haelewi kinachoendelea ni nini. Yaani anashtukia tu risasi pa.
Ndio hivyo.
Sasa kuna yule mwingine ambaye ameenda CBD na shughuli zake. Yeye anajua ameenda maandamano, lakini kuna shughuli ndani ya maandamano.
Biashara yake labda.
Ako na silaha pale.
Ningependa kwanza Hope asiite shughuli. Maanake shughuli ni kitu ambacho unajua kwamba ukienda pale utapata faida. Hiyo sio shughuli. Sema kuna vurugu.
Ah, unajua kila mtu na shughuli zake, man.
Hakuna mtu atasema kwamba umeenda maandamano, uende upate nimefungua duka langu, uchukue mikate zangu, uniambie ni shughuli.
Sasa hiyo ni shughuli. Kama ni mimi naenda kufanya hivyo, mimi shughuli yangu leo ni kwenda nipate simu kama 10 hivi. Hiyo ndio shughuli yangu ya hiyo siku. Wengine wanaenda maandamano ya amani.
Una mark tu basi, huyu ni Kerry hapa ni mtangazaji. Amebeba iPhone. Na nitamfuatilia hadi dakika za mwisho. Hiyo simu yake leo inakuwa yangu.
So that's what pains me a lot. Kuna ambao sisi tunaenda huko, tunaenda kulilia wale ambao walikufa au kwa na makosa. An innocent person was just demonstrating for peace. Sasa kuna wewe mwenye umekuja hapo vurugu, kuna mwenye amekuja hapo kama goon akuje kwanza kurusha mapolisi. Polisi pia ni binadamu, hakuna venye utamlenga avumilie.
Unajua amezungumzia mambo na polisi pale, nikikumbuka kwamba tarehe kama hii mwaka uliopita mimi mwenyewe nilikuwa pale. Nilikuwa kwenye streets pale.
Yeah, walikuwa wanafanya coverage pale.
Mimi nilikuwa nafanya coverage pale.
Yeah, I saw it.
Yaani nakwambia leo mimi sitaki.
Mbona hujaenda leo, by the way? Let's hear from Nyachae. Mbona hujarudi leo?
Inakuwa hivi. Aliumwa na nyoka, akiona ung'ong'o lazima atatoroka. Ndio huyu mimi. Siwezi kwenda pale manake haikuwa kuzuri.
Okay, zungumza nasi msikilizaji kwenye 0737283353. Koffi Olomide akiwa na Diamond Platnumz anakwambia wa. Kumbuka tupo kwenye TBT, msisahau hiyo.
Ndio hivyo,
Tupo kwenye Throwback Thursday. Tuna mengi zaidi, kwa hiyo usiende mbali hata kidogo.
Général.